Oh, asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa,
1 hour.
Abdullahi
Sharif.
Sarif Sakir.
1 hour.
Sahi tumefunga na tukuli na tukunywi.
Yeye amekunywa.
Nimetoka kuswali sahi huu huu. Nimefika hapa. Sijakula kitu yoyote kutoka asubuhi na tuko tayari kukula. Mr. Speaker, kabla niingie kwa mada, kwa wale wote wenye nisaidia kwa mtoto wangu, asanteni sana. Jana alifanyiwa operation na kwa saa hii naona anaendelea vizuri. So kwa wale wenye nisaidia, asanteni sana, na kwa wale hawakunisaidia, hii ilikuwa ni ugonjwa, sio siasa. Ya hata wewe utanipigia kama Omosh bana, niko na ni ugonjwa, sio siasa. So tuangalie ugonjwa na siasa tuweke kando. Kwa wale wenye nisaidia, asanteni sana. Mtoto wangu kwa saa hii anaendelea vizuri. So kama ulikuwa nayo ukanitumia, asante. Na kama ulikuwa nayo
Nakukupea. Nakukupea.
na ukakataa kusaidia mtoto wangu, oh, kabla nikuambie kitu mbaya, namba yangu ni 07
Wacheni kucheka, hii ni
07 02 08 18 07 07 02 18. Na ukikataa utuma na uko nayo oh,
Namba ngapi? Namba ngapi? Hujamaliza kusoma. Soma namba tena.
mahali unafanya kazi, namba ni 07 07 02 08 18 18 18 apaka boro.
Umesoma nusu.
18 apaka boro kwetu 18 18.
18.
Mr. Speaker, kama ulikuwa nayo na umekataa kunitumia, mahali popote penye unafanya kazi o kitu ipotee, na niwache ama niseme?
Sema. Sema.
Niwache ama niseme?
Sema.
Ukikataa, hii ni kitu serious, sio kitu ya jokes. Niko serious, mtoto wangu ni mgonjwa. Hii sio kitu ya TikTok, iko serious. So kama ulikuwa nayo umekataa kunitumia mahali unafanya kazi, kitu ipotee, wazunguke wazunguke wazunguke, na wewe hujaiba, na wakuwekee tu, sio mtu mwingine, ni mtoto yangu. Naingia kwa mada direct. Sasa iliisha jana, tunangoja 2032. Siasa iliisha jana, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
TikTok.
Raila Amolo Odinga aliungana na Moi, akaungana na Kibaki, akaungana na Uhuru, na juzi tu hii 2022
Jana. Hiyo ni jana tu. Ako kwa wili.
William Ruto akaambia Rigathi Gachagua, kazi yako ni kuchunga Raila Amolo Odinga.
Toka nje.
Gachagua akasema, Ruto, niwachie Raila nitadili yeye na uniongeze security. Sasa Rigathi Gachagua akasema mimi kazi yangu ni kuchunga Raila Amolo Odinga.
18.
Wacha nikucheke.
Wewe ongea bwana.
Bwana, huu Raila huwezi bisana Raila,
En Magna.
uwezani huwezi. Hata kuna kitu natupea unapenda tu.
Ongea ukweli.
Wa
Wadhne Orengo.
na saa hii Raila na Ruto wameungana.
Anyiero makawo moko.
Bado bado.
Inakuja bado. Na we mwenye uko hapa, tafadhali tafuta njia yoyote unaweza pata nafasi yako mapema. Juu saa hii bado imebaki miaka 8. Si Ruto amemaliza, Ruto ameenda miaka 2, miaka 3, bado miaka zingine 7.
Saba.
Mr. Speaker, hawa tu wakakuja wakasema Uhuru 10, Ruto 10, atokukwa anatukukuwepo,
Kabisa. Na si uchawi, ni maombi.
hatukukuwepo, ni nyinyi hadi wakaweka ngoma Uhuru Ruto 5 tena.
One.
Wakasema hao wajai danganya na wako tayari kulipa deni ya William Samoei Ruto.
Danga.
Sahi
Walipe deni.
Ruto ni mbaya. Kwa miaka zote Raila Odinga alikuwa anashindwa. Tunaingia kwa serikali uraundi, Ruto naye ametupea mingi. Ruto ametupea mingi kuliko venye watu tunapewangwa.
Hatupewangu wangu.
Hatupewangwangwi.
Eh, raundi tumepewa.
Huwa hatupeangwangwi. Lakini Ruto ametufanya nini?
Raundi Ruto ametupewa. Ametupea.
Ni mara ya kwanza, hata kama inisaidii, hata kama ifanye nini inisaidii.
Lakini
Pesa inalala wapi?
Homa Bay.
Homa Bay.
Homa Bay kwa ground
Hey, mara hii ilikuwa kubwa.
Na nimesema ifanye nini inisaidii, lakini iko kwa historia.
Stima inalala wapi?
Kuna Mjaluo ndiye alikuwa pesa inakolektiwa Nairobi by saa 12.
Inapelekwa Homa Bay.
Pesa saa 12 na 45
Guase.
pesa imefika Gwase Sindo. Sindo. Tena inarudi Nairobi kulala hapo za usiku, inangoja za usiku. Wewe unakosa kahawa kumi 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 yako
Naenda Sindo.
Gwase. Na Mr. Speaker, hii mimi nakuambia tu free. Kitu yenye Raila amefanya naye ijafurahisha wengine. Kuna wenye wamefurahia na kuna wenye wanafanya nini?
Wanalia.
Wanalia. Mr. Speaker, kabla niendelee, dakika moja yangu. Leo nimesikia mtu amekuja hapa tena tuambia ati leo wamezika mtoto wao. Mimi matanga ya Chebukati inihusu.
Kama nani?
Kama sikuwa nimefunga ningitusi mtu. Mkuna bahati nimefunga. Na hata mbele naenda kufunga ba kuongea. Bwana Chebukati aende. Naende naende. Na polisi mukae hapo. Msitoke.
Sasa angechomwa.
Juu tunaweza kasirika.
Wa muende mung'oe.
Tukuje hapo.
Tumchome.
Tutoe na tumpige viboko mingi bado. Hata kama kufa. Hizi takataka zote zinafanyika Kenya. Si ni yeye? Amekufa sasa amewacha. Na mbinguni pia unangojwa.
Moto
Rek Masai ameweka tu kucha yake hivi. Bebu Pendo hivi. Bado Brian Chira.
Sando.
Musando bado amezikwa leo.
Moi.
Na Ogola atigiri.
Ogola akapotea nayo. Moi.
Jacob Juma. Jacob Juma Twangla. Inaenda tu juu yake.
Moi yako huko.
Ati mtu tunaambiwa ati leo ni siku ya huzuni. Siku leo ni siku ya huzuni.
Gani?
Ati kwa matanga ya Chebukati.
Mimi nimefunga. Bwana, watu sio wajinga bwana. Angesema ukweli yake hata angeishi miaka mingi.
Kabisa.
Bwana. Na hii naambia tu watu wote. Angalia vitu mbili, maisha yako na pesa. Ukipenda maisha yako, wachana na pesa.
Line in.
Juu wewe utachukua tu. Na mimi kuna kitu nimeona na inifurahishi. Wanaume wenye wanaibia wamama ikitifanyi. Wanaume wenye wanaibia wasichana simu. Kumbafu nyi, pole nimefunga. Pole. Nimefunga. Bwana, wecheni kuiba simu ya wasichana. Iba simu ya mwanaume mwenzako.
Apigwe kidogo.
Piga mwanaume ngumi. Hata wewe unachukua msana unapiga ngumi unamnyang'anya simu.
Shame on you.
Hii is one bob busy. Wenye unachukua simu za watu nyinyi. Wewe unaingia kwa simu ya kumfuko ya mtu, yeah. Unatai mtu, yeah. Unachukua pap.
Wanaiba nini kwa manyumba?
Unatoka mbio unaenda.
Siku yako.
Siku ya mwizi ni 40 na yako itafika na siku 10. Unaiba simu ya watu bure tu. Ni Chebukati. Chebukati, sisi kama Wajaluo naye tukufangi, tunasemaga to rest in peace. Huyo naende huko, hiyo sio yetu. Na tunatoa onyo. Tusiwahi sikia Kenya mzima kitu yoyote inaitwa Wafula Chebukati.
Hiyo ni kazi.
Na bora tu tusikie, wallahi bilahi, dhambi zote yenye huyo alifanya utamaliza, hata kama sio sisi ni watoto wetu. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, Wakenya wenzangu, maisha naye ni ngumu, maisha naye ni ngumu, na najua
Lakini watu mera. Aye, we.
Soda, oda, oda, we. Soda.
Malizia.
Soda.
Maliza.
Yani
Maliza, maliza, maliza.
Wakenya wanataka nisimame president. Bado sitaki kusimama president sahi kama Raila Amolo Odinga bado wako.
Kabisa.
Kuna mara nyingine nilisikia Mr. Speaker, nataka niguzie hii mada ya Babu Owino, Mr. Speaker. Naongea kama Babu ni Mjaluo mwenzangu, naongea kama mkaaji wa Embakasi East penye Babu ndiye aliye mbunge wa hapo.
Kura yake.
Kusema ukweli, kwa ground Babu amefanya kazi. Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo ni ukweli. Kwa hizi masuala zote ya Embakasi East, karibu Babu ameweka nini? Basi.
Na tile.
Penye mtu amefanya mzuri na tunasema amefanya nini?
Pongeza.
Mzuri.
Hata mbasa
Hata basari wanafanya nini?
tumepeana.
Wanapewa. Na mimi sijasikia Babu hajaongea kwa hii mambo ya jana bado. Ama ameongea? Bado hajaongea.
Ako sawa.
Na tunangoja maongeo yake. Tunangoja maongeo yake. Kwa wale wote wanataka tupigane na mbunge wa Embakasi East Babu Owino. Babu Owino ni mtoto wetu na tunamjua kushinda kila mtu. Na kushinda kila mtu ni mtoto wetu. Na kitu kama ni mbaya, angalia kitu ya kwenyu. Mimi huwezi kuja umempata Mosi wana naenda kupata, naenda kusupport mtu wa Murang'a. Ndakuwa mjinga aje? Atanisaidia na nini? Ati saa hii watu kelele tu ati Babu Owino ananyanyaswa ODM, sijui Babu anadharauliwa. Umesikia penye Babu amekuja amesema anadharauliwa ODM. So Wecheni kuweka mambo kwa mdomo za watu. Sisi wajinga bwana. Kwanza kila mtu ako na support, ako na stand yake.
Mlango.
Ukisupport unajua tu hata ufanyiwe nini, lakini mwenye unampenda, unampenda tu. So Wakenya tuangalie. Ya mwisho Mr. Speaker, ya mwisho hii ya mwisho kabisa, second step.
Malizia kazi vizuri.
Mr. Speaker, jana mimi almost 1 hour nilienda penye Raila Amolo Odinga alikuwa. Nilitoka hapo tap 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 Uber
Tap tap tap.
CBD nikaingia
ICC.
hapo ndani.
Ati ICC.
So Mr. Speaker, oh, kitu niliona jana kwa penye Raila Amolo Odinga alikuwa, nilijaribu kuangalia macho ya watu, oh, nione hawa ni watu wenye nawajua ama ni hawa siwajui. Kuangalia pale wenye walikuwa pale wengi ni wenye najua wakati wa Raila. Maandamano juzi ilifanyika mingi hapa nyuma. Tena kuangalia picha ya hawa na wale wenye walisema uchumi ni mbaya ndio tena wamekuja tena hapo bado.
Wale wale.
Mr. Speaker, mimi hapa nikashindwa. Si hawa, si ni hawa watu. Wana sijui wanapinga wako hapa tena kesho wako huku. Which means ukimpea anakuja. Juu wenye walikuwa pale jana, Mr. Speaker, hii ni ukweli ya Mungu yenye iko pale. Walikujia
Maweni.
mambo ya Raila. Asanteni sana.
Sawa.